Halo. Da. Waandikie cheki. Milioni 10. Ye, David anasemaje? Okay, kuna sawa. Ah, utaweza. Basi haina shida, mimi niko nyumbani kidogo. Sawa, tutazungumza basi baadaye. Sawa. Rose.
Hey, bosi, yaani nimekusikia unaongea na simu hapo, nikasema ngoja nije kwa bosi, kuna kitu nimwambie.
Ndio. Vipi, mbona kama una kitu unataka kuzungumza?
Eti nimesahau.
Yaani umesahau vipi? Sijaelewa.
Yaani kuna kitu kabisa nilikuwa nataka nije nikwambie hapo. Eti nafika hapo huwezi amini bosi, nimesahau.
Sawa, lakini mimi huwa napenda tuishi kwa amani hapa ndani. Na mtu yeyote akiwa na tatizo haruhusiwi kukaa nalo moyoni. Anatakiwa niwasilishie alafu aone mimi nitachukua hatua zipi. So kama una shida na hela sema.
Sawa bosi, yaani ila kichwa changu. Yaani eti sawa.
Maana hata mimi nahitaji kujua una kitu gani kinachokusumbua mpaka ifikie hatua ushindwe kusema. Vipi Willy, anafanya nini huko nje?
Yupo anaosha gari.
Amwambie tu awahi kumaliza mapema, sisitize.
Sawa bosi. Aya bosi.
Haya, sawa.
Baadaye.
Haya.
Mimi nipo jikoni.
Sawa.
Alafu bosi, utaangalia TV au nje kuzima?
Usijali, yeye acha tu.
Aya poa.
Haya.
Bosi. Alafu unifundishe kwenye snap.
Haya.
Hapo tukiwa tunaongea kwenye simu. Leo nimefurahi sana kufika nyumbani kwako kwa kweli.
Bwana, karibu sana. Huwaga tunapishanaga. Mimi nikiwa free, mwenzangu uko busy. Wewe ukiwa busy, mimi nakuwa napata muda. Leo kama Mungu kasema kwamba nyinyi watu mkutane, mkae mzungumze, muyajenge. Kubwa zaidi, nahitaji kujiingiza katika hii biashara ya uuzaji wa nyumba.
Ndio.
Sasa nahitaji kujua kipi kizuri kati ya kununua kiwanja, kujenga na kuuza, au kati ya kununua nyumba, kurekebisha na kuuza. Kwa sababu wewe una experience ya muda mrefu sana, unafanya kazi ya udalali. Faida iko wapi hapa?
Bana tu mimi nikutoe hofu. Haujakosea kuwaza hivi na umewaza vizuri sana.
Ndio.
Na kuhusiana na mtaji sio hela kubwa sana. Kwa wewe ninavyokujua, ili kusudi nyumba ionekane kwenye muonekano ambao unaweza kujipatia fedha kwa faida, inabidi tuanze na mtaji wa milioni 100, ila kama ikiwa hata milioni 200 sio mbaya.
Okay.
Maana hapo kisha nunua kiwanja, kisha jengo, kisha maliza kila kitu, kija kiuza pale hata milioni 600.
Faida hiyo.
Faida hiyo. Kwa hiyo hapo kidogo utakuwa umeshajipatia faida hapo.
Sawa.
Kumewaza jambo zuri sana. Kwa sababu mimi sikutegemea kama nitakutana na hili wazo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani kwa kweli nimefurahi sana.
Basi mimi niseme kwamba kila kitu kitaenda sawa. Nilikuwa nahitaji tu kupata mwanzo na nimeshafahamu. Sasa ninachokuomba, jaribu kufuatilia namna ya kuweza kupata watu sahihi wa kuweza kufanya nao kazi, kupata eneo ambalo tutakao kwa ofisi yetu, kwa sababu nataka iwe official kabisa mpaka serikali itutambue.
Mwana Samiri, kwanza mimi nikupongeze sana.
Ndio.
Nikupongeze sana kwa sababu haujakosea.
Kabisa.
Na hilo hapo mimi niachie mimi.
Ndio.
Na yamaliza kila kitu. Timu ya kufanya nayo kazi, kila kitu. Yaani hapa ni kuwaza tu kwamba siku gani tunaanza kazi ili kusudi mambo mengine yaendelee. Ila hivyo ni vitu vidogo sana kwangu, kwa sababu mimi ni mzoefu kwenye biashara.
Tafuta tu sahihi ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Hamna shida bwana Samiri, mimi nimekuelewa.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, karibu sana. Basi acha tupate chochote kitu hapa.
Rosie.
Abe madam.
Rosie. Za asubuhi.
Madam. Salama, umeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu. Pole na kazi.
Kawaida, hata sijachoka.
Sasa Rosie, nimekuletea hizi nguo.
Za kwenda kupiga pasi.
Hapana, nakupatia kufaa.
Ni za kwangu.
Yeah.
Oh, jamani. Nguo nzuri sana hizi. Yaani hapa ninavyokuambia. Sasa hivi hata sio nikiweza kufanya usafi na zangu kuoga naivaa. Tena naivaa inaanza na ile.
Mimi nimejua tu nikaona hizi zitakufaa changu.
Ni nzuri. Asante sana.
Nakupenda.
Poa, nakuelewa madamu wangu. Mungu akubariki.
Kazi njema.
Mungu anipe nini? Yaani hapa, yaani naivaa sasa hivi hapa. Hii.
Jamani. Kwani basi ngoja niache mawenge. Ngoja nizipeleke. Mpaka nasahau tena huko jikoni.
Rose. Kwa kweli umenifurahisha sana.
Abe bosi.
Sikutegemea kama unaweza kunyosha kama hivi.
Bosi, yani mimi nishazoea. Yaani ningesoma sana bosi, ningekuwa dobi mfuaji na mpaji.
Ikawa uzito kwanza. Sawa, sasa mimi naenda kazini. Kingine nikirudi kutoka kazini kuna zawadi nimekuandalia kwa ajili yako.
Oh.
Na mpaka kufikia hatua ya kukuandalia zawadi ni vitu vitatu tu. Cha kwanza, unafanya kazi kwa weledi. Cha pili, msikivu. Cha tatu ni dada mwenye upendo sana hapa ndani. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu bwana, nikaona nikutafutie zawadi nikupe ili uzidi kuongeza ufanisi zaidi.
Naisubiria hiyo zawadi bosi.
Sawa, naomba umkumbushe Wili afanye usafi kule nyuma kule.
Sawa.
Usisahau. Unapika nini?
Leo. Leo utapika wali kuku walibakia kwenye.
Wali kuku.
Ndio.
Sawa. Sawa. Kumbe walibaki?
Bado hapo.
Sawa. Kwa hiyo utapika wali kuku au kuku na wali?
Nitapika wali na kuku.
Wali na kuku au kuku na wali utapika?
Tutapika kuku na wali.
Haya, nakutakia kazi njema.
Bosi uwe makini.
Haya.
Rose, unafikiria maamuzi yatakuwa ni sahihi kweli? Kwa maana nataka kuchukua hatua mbaya sana kwenye maisha yako. Yule mdada amekukosea nini? Maana nakupenda, mshahara unalipwa mzuri. Kwa nini unataka kufanya kitu kama hicho?
Sikia nikwambie wewe, hapa duniani kila mtu kaletwa kuja kupambania maisha yake. Ndo hata mimi napambania maisha yangu. Hayo mambo sijui kuishi kama ndugu, achana nazo. Hizo mambo za huruma huruma zishapitwaga na wakati. Sawa ndio wananilipa mshahara mzuri, lakini na mimi nataka niishi kwenye maisha mazuri, nifurahi. Na yani mimi namtaka yule bosi, yani anipende.
Lakini kitu unachofanya sio sahihi kabisa. Yule anakuchukulia kama ndugu yake. Lakini mbona unataka kufanyia hivi? Lakini Rose, mimi cha kukushauri, naomba hebu achana na hicho kitu. Yaani unapendeza sasa hivi, maisha yako yamebadilika, hata muonekano wako tu umebadilika. Kumbuka wale wanapendana, afu mke na mume wale wanapendana wamefunga ndoa. Hujui kama unataka kujichumia dhambi ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Huogopi?
Sasa unafikiri mimi nafanyaje bila kufanya hivyo? Eti kutenganisha watu wawili wanaopendana ni dhambi kubwa. Hiyo dhambi acha niipate. Moyo wangu ndo unaniambia hivyo, na sina njia yoyote ya kufanya zaidi ya hiyo, kwa sababu ukisubiri wale watu watenganishwe na Mungu, ninachelewa mamangu. Kwa hiyo yani nilishaamua ndo iko ndo iko, sipindishi maamuzi yangu. Sijui unanielewa?
Na umeamua kabisa, akili yako umekaa, umefikiria kwamba hiki hapa kitu kipo sahihi. Watu wanakupenda, wanakuchukulia kama ndugu yao. Kwani unataka kufanyia hivyo? Ukumbuke hilo, tamani mbaya nayo zinaua. Unataka kujichumia dhambi ambayo sio.
Ninachelewa mamangu. Kwa hiyo yani nilishaamua ndo iko ndo iko, sipindishi maamuzi yangu. Sijui unanielewa?
Shida yako wewe, ujeuri unakuponza. Utakuja kukumbuka haya maneno nayokuambia kuna siku yako.
Kama wewe ungeweza. Ndio moyo wangu utuli, na mimi nataka ule upendo ambao bosi anamuoneshea mke wake na mimi ni upate. Na mimi siku moja hapo nije ku drive nini Si unaelewa?
Kwa hiyo unafikiria kabisa kwamba uteke ule mjengo uwe wa kwako hadi siku moja udrive, si ndio?
Ndio manake.
Yaani ama kweli dunia hii. Da.
Au nawe unataka? Maana sio unavyonikazia ndio nimeshakwambia, nimeshaamua njia ambayo nitakayetumia ndio hiyo, sibadilishi maamuzi, hakuna kunishauri chochote.
Chimbunga kiboko ya matatizo kuliombanga. Na wanja na wanja na wanja na wanja milimo lyali na wanja bisampulela we na wanja na wanja na wanja na wanja milimo lyali na wanja bisampulela we mindu chimbunga kiboko ya waganga waganga nakuja hapo napata tiba na wapa tiba, mimi ndo naenda kutamba huko we sema shida yako.
Mganga, nimekuja hapa, lengo langu ni moja tu.
Ndio.
Nataka bosi wangu anipende mimi. Yaani asimpende mke wake, yaani amuone kabisa takataka, na ikiwezekana apate matatizo yoyote aondoke kwenye ile nyumba ili niolewe mimi.
Yaani unataka bosi wako akuoe wewe?
Shawili mganga.
Wala ba. Tatizo hilo dogo basi, ulivyokuja nikajua umekuja na tatizo kubwa, kumbe tatizo hilo kwa chimbunga mchezo mdogo sana huo bwana.
Ndio.
Mimi ndo kiboko ya matatizo to the world kote unanijua mimi ni nani. We wote unaokujua wewe maarufu wanakujaga hapa, usione kilingi kidogo hiki kina mambo we.
Sawa mganga, naomba unisaidie kivi, yaani bosi wangu anipende mimi tu, mke wake amuone takataka.
Iya nakupa dawa hiyo, dawa nayo kupa hiyo, uwe nayo makini we. Mashariti ukiyafanya vibaya, mashariti kitakurudia. Umeona dawa hii? Hii dawa hii asubuhi ukamwaga langoni pale na ulicho kinuia hapo ndo kinuie pale.
Mlangoni kwa bosi.
Ba, kwani mimi nimekwambia chumba cha watoto?
Sawa.
Chumba cha bosi pale. Huyu naye nitaka huyu. Unamwaga pale huku unanuia maneno linu ya hapa. We, utaona mapenzi yake.
Yaani mganga, yaani kama hii dawa kweli umenipa itafanya kazi vizuri, bosi atamwacha mke wake na kunipenda mimi, nitakupa zawadi kubwa sana, zawadi nzuri.
Ndio. Yaani wewe mwendaza wadi yangu tu hiyo dawa uhakika chimunga shibatishi dawa yangu natoa mbali bwana usikii.
Sawa mganga, asante.
Mwendaza wadi yangu tu sijui gari, utaleta ndege. Mtoto kichechezimu na mambo nyinyi.
Wewe usijali mganga.
Eti sawa, karibu.
Kwa heri.
Mimi ndo chimbunga. We!